All right. Welcome all. This is Cambridge Reality Show. I'm your host, Billy Graham. Together with my co-host, please introduce yourself, sir.
So I'm Sean, as now our topic begins, where real talk begin and school ends. Thank you.
Thank you so much. This is a show where greatest of minds gather. We have the chance to discuss a number of subjects: politics, sports, drug abuse, sex life, and so many others. Before we get to our topic of today, I would like to invite us all to kindly register for the intake that is ongoing at Cambridge Universal College. We'll be having our September intake on the 9th of September this year. Please purpose in your hearts to enroll for the intake. And to our students who are out there for their holidays, please continue selling out the good agendas of the school. All right, welcome back to our show. Now we are going to talk about this issue of faking life on social media. And before I will tell you what I think, Sean, maybe utuambie we, what do you think about these people?
Yeah.
Maybe you're one of them, I don't know.
Mm.
Maybe I am one of them, I don't know.
Mm.
But let's talk about this.
Alafu labda ukiangalia ushajiuliza like kila msee kwa online ama kwa social media anakoka ni kama ako rich hivi.
Yeah, kila msee anakuanga ameomoka. Ukiangalia hata celebrities wanakuwa wameomoka in real life
Kuna wengine kwa wameomoka na kuna wengine wenye wana kama wana pretend tu hivyo ku fake life hivyo.
as a content maybe.
Yeah, as a content. Kama ushaisikia like our forex traders.
Manzee jo hawa wasee wa forex.
Yeah. Unapata like msee ana rent car hivyo, ana hire car, ana hire BNB, so like ile tu a present kwamba anaishi life yenye iko fiti, lakini kumbe in real life msee anateseka.
So then how do you know anateseka?
Like inategemea.
Because si tunajua tu what they update us on social media. By then nilikuwa nimeona content fulani ya huu msee anaitwa Jmo.
Mm.
Ilikuwa tu like amechill na hawa forex traders. So yeye alikuwa kama beginner.
Yeah.
So definitely unajuanga venye wanachachisha meza nini, wanaitisha pilau, kuku nini nini.
Mm. Kabisa.
And then when they are storing wako zile za mabana Sean, unajua kuna venye nafaa niende Range Rover yangu inatoka hivyo Mombasa nini nini.
Eh.
Huyu msee mwingine anacheka kimshow, ban Mercedes yangu inanisumbua.
Like yani kama kuna ka competition fulani hivi. Mm.
Exactly.
So like msee kujua hiyo like kuna tu kuanga na wasee like wanajua like huu msee Jmo ama wanajua like huu msee Kenyan Prince anatoka place fulani, like anajua msee anaishi life fulani.
Yeah. Na bro, I'm a celeb bana.
Mm.
My celebrities out there, you are here confusing us. Jujuzi, man, juzi nimefollow msee fulani hapo TikTok.
Mm. Mm.
Alikuwa anajiita Obinna nini nini.
Mm.
Sasa mi nimebonga bonga na Obinna hapo kidogo nikamshow Obinna mmoja tu.
Hii tu Obinna Show real talk, yeah. Yeah, nimeiona.
Sasa tumebonga na Obinna hapo kidogo kidogo nini nini.
Mm.
Kiasi kiasi manze na receive text. Sasa mimi si nimekimbilia text nikisema Obinna ameni inbox bro.
Mm.
Kusoma ile text manze ilikuwa paragraph ingine refu.
Mm.
Story na dose, sijui imefanya nini, but before ufanye hii kuna ka transaction fee nafaa nilipe.
Oh, hii riba like unaambiwa umeshinda kama hivi tuseme 500K, wanakuambia usend kama tuseme 300 bob ya transaction ndo utumwe hiyo do.
Ilikuwa something of that sort. Exactly.
Au ni watoto wanakuanga wera by the huyo msee ako kazi.
So hiyo account si ya huyu msee hata.
Si huyo msee. So ni msee mwenye anatry ku undo. So like unaona kama forex traders once akisema anafanya forex na afanyi, anapost tu kama like ana live your lifestyle ya kuwa anafanya. So like kwa sababu ingine ukimfuata DM unamwambia unadai kujoin akufunze, anakuambia kwamba kuna hii fee ndo utoe ndo nikufunze.
Oh yeah, I get it.
So like once ukimshow vile, yule msee anaanza kuundo na hapo, na kumbe hadi hakuna kitu anajua, hakuna kitu anajua.
Yeah. So by the way, our viewers, ni advice fiti manze maboy, yani tukue tunaishi maisha fiti, maisha straight.
Yeah.
Juu hadi me I remember nimekuwa na some experiences back then.
Mm.
Weird of course, lakini niliamua manze lazima ni focus maisha ikuwe fi.
Mm.
Juu experience moja nakumbuka weird.
Mm.
Man, kuna time nimetoroka kwa cell.
Mm.
Ka nimeshikwa.
Yeah.
So nimetoka kwa cell.
Na ulitokaje kwa cell na umeshikwa?
Bro, so ni eti nimeshikwa kitu 11.
Eh. Eh.
11 morning hours.
Mm.
Magari ma DCI wamekaa hapo wamenichukua nini nini.
Mm.
So si tumestep hivyo stenje.
Eh.
Bro, kufika. Hiyo kesi yangu ilikuwa kind of tricky, so alikuwa anadai do ingine mob. So mzae akapigiwa nini nini, unacheki.
Mm. Yeah, kabisa.
I think walikuwa wanataka around 50K.
Mm.
And at that time my dad hakuwa na hiyo do. And again ilikuwa strainful juu ilipata time wasee wamerudi shule, so I think dad alikuwa ameinvest kwa that.
Mm.
Sasa tumeingia pale stenje bro, venye alidai 50K dada kutoa.
Mm.
So I think hawa wasee walifinalize kesho huyu boys tunampeleka koti.
Koti kabisa.
Una get?
Eh, na get.
Bro, mi nilisikia koti.
Mm.
Mi nikasema nikienda koti ni noma.
Unajua sababu inakwanga like ni either utoke ama like uingie ndani sasa ya jela, hivyo.
Uingie, yani nilikuwa naona vitu kama Kamiti, Kodiaga nini nini.
Eh,
Na huko life venye mi husikia.
kabisa.
Sa manze ile time wale wasee wamekwanga wamezidi, so unabakingi hapo kwa station zilo, uko ndani ya cell.
Yeah.
Alafu nadhani wasee wako outgoing kama mimi hivi, tulikuwa wale wasee mnaendanga hapo kwa window mkiwatch wasee wako na freedom venye wana move outside there and stuff.
Mm. Yeah. So like
Bro, nika notice hii dirisha place nimesimama hapo kwa grill inatoshea kichwa.
mm.
Kichwa yangu inatoshea hapo.
Mm.
Nikafikiriaga ile phrase wasee husema eti place kichwa yako inatoshea unaweza pitia.
Inatoshea pia mwili inatoshea inapita kabisa. So unaniambia ati ulipita na dirisha ama ilikuwaje kwaje?
Nilipita na hiyo window bro.
Eh.
Juu ya venye hiyo nilirealize kitu saa 8, like kichwa yangu ina fit kwa hiyo grill.
Mm. Mm.
So niko pale ndani na tulikuwa na some other people. Definitely unajuanga hizo stingo za cell. Those who've been there, you know.
Yeah.
Ukistory na msana kuchanua amefanya hii na hii.
Mm. Anakuchapia tu.
So kumekuwa na around, tulikuwa around 6 hiyo time.
Mm.
But by saa 8 nilikuwa nishajua dirisha itanitosha.
Eh.
Lakini sijaambia msee. Nimechill tu ile nimerudi nimekaa kwa kona yangu ile natafuta saa msee mjanja hapa ndani nimchapie.
Mm. Kabisa.
Juu actually zile grill zilikuwa zimekaa like parallel.
Oh, ziko tu hivyo. Eh.
So definitely sitatoka na my shoulders, like mimi pia lazima nitoke parallel.
Mm. Ulikuwa unafaa utoke tu hivyo ya.
So I will need someone to support me.
Mm.
So I have to tell one person hapa ndani.
Eh.
Sasa sijui tu ata react aje akatai ama, but I have to tell someone. So ile nimeroll hapo nimestory na huyu huyu. So kuna boys fulani aliniambia he has a problem, ameshikwa juu ya maybe story za simu alipeleka kwa fundi and stuff.
Mm.
Man nikamshow. Alikuwa ghetto boy. Alikuwa anakalia mjanja, juu aliniambia anatoka ghetto nini. Nikamshow, man rada. Hiyo story yangu si umesikia venye iko ni noma nini nini. Man mi lazima nizidi juu nikibaki itakuwa noma.
Eh.
Boys akashangaa.
Huwa ananiambia nini?
Huyu boy asema nini yani? Adai
Anadai kuhepa sel.
manzejo kwanza ni kama katoka akaenda akapima kichwa yake pale kwa hiyo grill akapata itoshi.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Mimi nikamwambia basi kaa na watch, juu hii story ni yetu wawili.
Yetu wawili.
We ni watch. Mimi nikaenda hapo nimesimama kwa grill naingiza hivi napita nywele.
Mm.
Sasa nimeambia boys utanisaidia kutoka.
Mm.
Magizgiz. Sasa usikii juu pale ndani unaingia na viatu moja.
Yeah, kabisa.
Unatoa belt nini nini.
Mm.
Sasa kuna time fulani nilikuwa nimeitwa juu unatolewangwa ukitaka kuongeleshwa ama msee anakuona then unarudi.
Narudi.
Sasa hiyo time nilikuwa narudi ule msee ameniharass ule karau nini nini anipush huko ndani. Mimi nikakick viatu yangu moja nikaingia nayo. Juu ilikuwa tu hapo nje.
Oh, zilikuwa tu zimekuwa hapo kwa mlango tu hapo hivyo.
Zilikuwa tu somewhere hapo nikazikick.
Mm.
Mimi nikaingia nayo mpaka huko ndani.
Eh.
Sasa niko set, viatu mbili ziko area.
Na hakuna mwenye alinotice hiyo kwamba like uliingia na mbili hivyo.
Wale wase wa ndani walikuwa wamenotice juu unajua ukiwa ndani Nilikalia moja, saa moja ndo iko kwa mguu.
Ulikalia Iko kwa mguu.
Sasa that hata mwingine karao akiingia akiulizia msee anaona kila msee ako na.
Ako na moja.
By the way, hizo ni vitu petty huwa wanaweza notice. Kama uko na both shoe wanaweza notice.
Yeah.
Buda. Sasa ile tumechill alafu ikafika magizgizi hivi. Si unajua rada za huko ni bread tu na maji nini nini tukasosi. Sasa mi ni ile inachapa kwa akili yangu, bro.
Na hiyo time mlisosi nini hiyo?
Hiyo time si nimekula tu bread na maji, bro.
Amkupa food.
Mi hata story ya food sidai. Mi kitu nadai ni nishajua naweza toka hapa na nataka nitoke.
Eh.
Niko zile za nitatoka saa ngapi?
Yaani uko na goal, una focus tu hapo.
Exactly. Sasa mi hata sitaki kukea watu wengi. Na by the way kulikuwa na venye nilikuwa na feel poa. Yaani nilikuwa na feel happy. Seems like nilikuwa sure if na fit hiyo place manze nitaenda. Wapende wasipende. Sasa ile tumechill, magizgizi ikatokea nini? Hawa watu kumbe wanaendaga raid usiku. Hiyo kitu moja sijaijua.
Eh, wao hutoka. Eh, wao hutoka usiku hivyo wakienda kuzunguka hivi.
Wakatoka hapo Mbogi, ule Mbogi ya watu kama mtu 5. Na kaderi nini nini wamezidi. Ule mkoro alikuwa shift ya night akakuja kumark register. Nini nini nini, so present.
Kila kitu iko set.
Iko seti. So ameenda raid. Sasa mi bado niko zile za nitoke sahii nisitoke. Nikasema sahii noma. Ongoje huko masaa 8 huko eh? By good luck around 11 11:30 wenye walienda raid wakarudi. So remember kila msee ana doze ndani ya cell, lakini mi niko rada juu niko misho.
Uko mishoni.
Mi nikaangalia angalia hapo nini. Si nikasepa. Hiyo masaa 8. So unajua nilikuwa natoka aje?
Haikukuzuia kutoka hiyo chuma nini kwa hiyo dirisha.
Wale watu wametoka raid nimewaona.
Eh.
Wenye walikuwa wanatungoja, wenye walikuwa kwa mlango, kulikuwa na mwingine alikuwa na kohoa kohoa. So ilikuwa very easy naweza identify location yake. Niseme huyu boys ako area. Juu kuna time I remember I was almost kutoka. Nikasikia na kohoa nje, nikarudisha kichwa ile design ya buda ngori.
Ako area.
Kwanza nilikuwa na imagine bro ushikwe hapo katikati ya window like unatoka.
Eh, unatoka. So hapo ilikuwa tu roho like ina hit tu hivyo sana juu.
Man,
Unataka tu ile utoke uende. Eh.
Sa kitu fiti, huyu jamaa karudi huku ndani. Sasa ule mkoro pia alikuwa shift, alikuwa na watch kwa phone. Sasa ule mseme juu mimi na peep na hapo kwa mlango na angalia hivi. Nikaona ule budeng alikuwa na koa koa nje amerudi ndani. So amedozi hivyo kwa table. Mi ni nani nikasema this is the right time.
Hiyo ndo chance.
Hakuna any other opportunity this time.
Eh.
Na usikii nilidecide aje? Maana hata kana nisikia nikitoka.
Hata akishoot ni sawa.
Alafu nikajisemea once umeshika tu grao, bro toka siaka. Mbio. Yaani hiyo moment I think nilikuwa nimekubali maybe kukufa as a hero. Yaani you shoot me when I am running. Jio pia ilikuwa ngori. Sasa unajua gate za prison huachwa wazi.
Yes, zinakuanga open tu siku time yote.
Za cells, I mean, za stations. Ilikuwa hivyo wazi. So mi ni nani? Mbio mbio. Ule boys venye aliniingiza mi nikaguza chini, juu alinisaidia tu kubeba mguu zangu na huko nyuma mi nikiendanga.
Yeah.
Nikashika chini na my two hands. Alafu nikavuruta the rest of the body. Actually nikitoka kuna place ilikwama.
Oh, so like boys alikuwa anakusaidia kupush sasa. Eh.
Kuna place imekwama around my waist hapo kwa grill. Buda nikawa zile za hizi ni gani?
Eh, ile tu msee atoke hapo apate tu hiyo position.
Kichwa man, kichwa imetoka na mgongo lakini hapa imeko.
Hapo sasa kwa waist hapo.
Man, nikasema hizi ni gani? Nikipatikana hivi hapo hii ni noma. Nika twist twist hivi nikasikia tu imepita twi.
Eh.
Hapo ndo mimi thank God juu hii mwili ndogo by the way, wasema mwili ndogo. Ni advantage places zingine.
Kabisa.
Man, mi nilitoka na nikatoka hivyo siaka. Na hawakuwahi niona.
Na hivyo tu tayari ndo kwa umesare 50K ukajua mi sahii nimesurvive, hakuna story na 50K.
Ah. Manze, na nimefika mtaa, yani mzae ameniona kashangaa rada. Kwani boys alikuwa na 50K nini?
Na najua last alikuwa chandani akisema ngoje kwanza.
Manze, kesho anaenda koti. Alijua yeye hata hiyo day anakam koti kusikia story yangu venye nazi.
Venye inazidi.
Man, na usikii mimi ni hivyo nikatoka. Na nikasepa na nikaachana na hiyo story yani ile design.
Hiyo story ni ngori sana.
Hizo ndo, by the way, hizo ndo moments unasikia msee anaenda exilo juu unaendaga mtana uko zile za buda ama watanikamia tena. Hiyo story umefanya ningo. So inabidi uende somewhere, you cool off, you again gather yourself.
Like lazima tu play low key hiyo masaa.
Ile design.
Juu kuna venye pia wanaweza try kukusaka hivyo.
Hadi kwa simu yani tenje mi sikuwa na communicate hiyo time, nilikuwa nime cut off, nimecheza low key, yani life without a phone, alafu you're not hauko kwenyu sasa. By the way, hiyo ndo time your parents wata suggest you go and stay with some of your humble relatives somewhere. Na uta experience venye life iko hard huko and stuff. No, it was not easy. However much ilikuwa breakthrough nimelenga hiyo place, but still ningecheza my sacrifice. God ashacheza yake. Sacrifice ilikuwa na make, bro.
Haikuwa mchezo. So tukiendelea tu hivyo kama topic yetu venye ilikuwa kwamba faking life hivyo.
Yeah, man.
So as a youth man huko nje usifake life.
Manze.
Ishi tu life yenye unaweza.
Ile design.
Juu once ukiishi life yenye unaweza, pia kuna mtu atapenda life yenye unaishi. Like kuna msee mwenye atapenda tu venye uko. Si lazima upretend ukue.
Lakini bana kupretend saa zingine inasaidiaga, bro. So acha nikupe experience fulani. Hiyo kufake tu. Man, mi kuna dem nishai mchocha ati mi natokanga majuu na kaamini. Bro, na nilimsmash juu story.
Aliamini vipi kuwa unatoka majuu?
Ai, si kulikuwa na hivi tu estate. Na by then alikuwa very old, alikuwa older than me. At that time alikuwa 27, me I think nilikuwa 22. Ehe. Difference ya 5. So alikuwa msee mature and I remember alikuwa ako na gig anaenda job yake nini nini. Sasa hii tumepatana sherehe, walikuwa na birthday ya best yao wameleta. Ni place fulani actually hiyo time hapo Kisumu inaitwa Black Pearl. Ehe, ameleta birthday yake hiyo place. Sa mimi ile unajua majenzi ni nini umechill na mabale.
Yeah. Kabisa.
Alafu nikamzoom, nikaona yenyewe ako fiti nini nini. Kiasi kiasi si mimi nimeanza mamistari hapo kidogo kidogo. But apparently ule dem birthday girl alikuwa my neighbor. We came from the same estate. So after sherehe yao I think hu dem alikam kudoze kwa birthday girl.
But yeah.
So the following morning nilimuona aki exit. Ndo tuka exchange contacts nini nini. Bro, mimi actually huo ndo dem niliayo associate na yeye throughout nikiongeanga tu kizungu yani. Kizungu bro. Mi nikamchocha mi niko majuu masomo nini nini. Lakini sahii niko holiday mtaa. Madem by the way pia wanapenda wase wana fake. Na si tu madem like
Like unajua once ikifika kufake, fake life pia inakujanga costly.
It's very costly actually.
Yeah.
Hadi mimi ni cost.
Fake lakini
Like the moment I realize, unaweza imagine ilikuwa aje yani.
so ili end up vipi after kuplay hivyo along?
Si nilikuwa ile ilikuwa December. Sasa mimi niko zile za majanuari by then nafanya travel tena US nini nini. So dem alikuwa zile za amepata opportunity. Una get like hata kama maybe hatuwezi have a thing lakini huyu boy namweka close. So unajua alikuwa na dance to my tune. Una get? Hey, can we meet? No blah blah blah. Hey man, nakumbuka hadi nikichukua gari ya my uncle nikimuescort nayo siku ingine na nimechocha uncle kwa room. Akidoze, hey uncle nini nimeona taa ya gari iko flat hapo. Acha niende niijaze hapo Wells. Juu hiyo ku exchange itakuwa kind of hard.
Kabisa.
So acha mimi nifike hapo Wells nikubadilishe.
Kumbe unaenda kuflex.
Ai. Si uncle alikuwa doze kwa bedroom yake akanipointia hadi hapo kwa dressing table ameniambia, "Ai, chukua key hapo." Ah, mi sina flex na mroro na mdrop.
Kabisa.
Man, unaweza imagine ni mdrop na hiyo gari na ilikuwa Genje X-Trip. Zile old model.
Sio time ilikuwa basi ndo zilikuwa zina hit sasa hiyo eh.
At least hiyo time zilikuwa zinaita, alafu unajua ile ni Guzzler inakaa SUV kiplani.
Kabisa. Eh, si ndo hivyo.
Uko juu yani.
Kabisa.
Sa ametie the fact that namdrop na gari, huyu boy anakuanga majuu, man si akabuy story hiyo design.
Mhm.
Hiyo design tu.
Na mpaka sasa bado nyi huongea ama iliisha?
Ai. Bro, iliisha the moment alirealize Januari ilifika.
Mm.
Si Januari ilikuwa nirudi majuu.
Mm.
So si of course sikuwa niende majuu, mimi niko Kenya. So hapo date nilimwambia na travel akaniona after hiyo date. Una get? Ile tu boom, tumebump into each other. And at that moment alishajua, "This guy is a terrible liar."
So unaona like once ukifake ina end up, so unaweza kuwa utakuwa umecreate bond na msee, lakini ikafika point akajua ukweli, ikabreak hiyo bond yenye mlikuwa
But don't you think a lot of people have lies, like you have to be fake ndo msee akusikie?
nayo. Yeah, kuna like sometimes hiyo ina happen like dem, labda tuseme tu dem, ukimapproach na approach yako kivyako like venye uko, anaweza kakataa. Pia inategemeanga na dem class unafata. Kuna ule dem like utafake kweli, nishai fake.
Hujai fake. Ulifake aje?
Kuna ile like kweli utafake like ukifata dem approach yenye unafata kwake itategemea na ile class. Juu kuna class fulani huwezi approach venye utaapproach huu mwenye ako class hii.
Very, very true.
So kuna kuangana vitu mbili tofauti tofauti. So pia mi nishaijaribu kama hiyo yako tu like ashainiona tu na ndai place fulani hivyo like ile tu nikamhonka hivyo side ya road, akakama akachukua namba yangu. So akajua like huyu ni msee mwenye ana drive nini ako madoo kitu kama hivyo. So like nikawa naenda kumpick, tunaenda malabs hivyo nini nini. So ikafika time gari nilikuwa natumia ikajauzwa. So like akaa tu ilikuwa tu ya mtaa.
Ilikuwa ya mtaa. Ikauzwa.
Ananihola, yo rada, si utoke hivi niko na beshte zangu kamna ndai twende hivi beach. So unajua hapo saa gari haiko. Hakuna kitu yenye nitafa. So like hivyo ndo ilishanga na huyo dem juu hiyo story. Juu alikuwa anajua like mimi nikitokea natokea na ndai.
Na by the gari, ukifake na gari manze unaweza win wasee mob kwa life.
Yeah. Kitu kama hivyo.
Juu hadi mi kuna time nimeroll na gari wiki kama moja hivi.
Mm.
Na by then I remember instant moja nikikutana na mroro fulani kwa rodi. Na walikuwa wawili. Na mimi nimeslow tu down, nikamgotea hata haikuwa long, nikamwambia ingia, ingia, ingia tubonge tukizidi.
Mm.
Ile tu na try kumshow, sidai kuleta jam kwa rodi. We ingia alafu tuzidi juu. Wase wanatoka nyuma walikuwa na hall. Mroro si ndio hiyo akaingia. Sam hadi sikuwa na do that much, lakini nilimuuliza anadai nini, akasema hiyo drink.
Mm.
Tukaishika, tukaenda kejani, bado tukarelate tu poa.
Mm.
Sasa unajua sikukawia na gari, like nimempata kama 2 days na nafaa ni hand over hiyo gari back.
Mm.
Sasa hizo 2 days si nimeroll na yeye. Bro, ski sasa alinikwamilia ile design. Na gari tayari nimeregesha. So bado ako tu hapa, ako tu ako within yani.
Mm. Ako within tu.
Na ilikuwa very hard by the way kuchange your notion kwa mind yake. Eti this is not the person like I met. Una get?
Mm. Kabisa.
But to some point kufake pia ina maybe msee anaweza kuwa anatamani hiyo life.
Mm. Mm.
Like honestly.
Like inafika tu sometime inabidi hivyo kitu kama hivyo. Hakunanga option. Mm.
So manze, the advice we can give to our fellow youths ni ati if you have to fake it to make it in life, do it.
Ikijipa ikijipa ijipe.
Kama itajipa itajipa.
As long as tutajua kuplay your part. Yeah. We tu try it out tu
Give it a try vile inafaa.
kabisa.